Anazungumza na Mungu, ndio Mungu anasema kupitia kwake. Na sasa leo nasema ya kwamba tunaifungua nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Sasa iko hivi, ni ya kwamba Mungu ukisoma katika Mwanzo chapter 1 verse 26 anasema ya kwamba baada ya kuumba mwanadamu alimpa kila kitu, akasema ya kwamba mtatawala ndege wa angani, kwa hiyo mtatawala anga, wa samaki wa baharini mtatawala baharini, na hata mtatawala nchi, mtatawala pia na nchi hii. Baada ya Mungu kutupa uwezo ule wote, naye shetani, wakati Mungu anasema haya, mimi nilishangaa wakati Adam na Hawa anaumbwa, maandiko yanasema wakati Roho wa Mungu alikaa katika kilindini, kulikuweko na shetani bado. Adamu amekuja kwa kwamba ameshawekwa katika bustani ya Eden wakiwa na Hawa, lakini already shetani amekuwa. Kwa maanisha ya kwamba wakati Mungu anapanga mambo haya, shetani anasikiza ya kwamba jameni, sasa wewe utawale samaki wa baharini, utawale ndege wa angani, na utawale na miche, utawale na ardhi. Shetani anasikia. Na wakati ule ukisoma katika Mwanzo, majeshi, ukisoma Mwanzo chapter 1 anasema hapo mwanzo kulikuwa na, ndio sasa uumbaji ukaanza kutengenezwa. Lakini maandiko kwanza anasema ya kwamba kulikuwa ukiwa. Mimi hapo nikakuja kuelewa, kumbe Adam na Hawa inawezekana kulikuwa na kizazi kingine, lakini kidhaifu ambacho hakingeweza kushindana na Ibilisi. Ndio sasa Mungu akawa na plani mpya ya kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Ndio Mungu anasema ya kwamba, je, hamjui kwamba ninyi ni miungu? Zaburi 82 basi, hamjui kwamba ninyi ni miungu, wana wa aliye juu? Kwa hiyo Mungu akaja na plani ya kutengeneza mwanadamu ambaye ana sura yake, ana uwezo kama wake, amempa mamlaka, akampa kutawala, akawa ameunda plan B ya kuweza sasa kumiliki, kutiisha na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inasema ya kwamba wakati Adam na Hawa wanaundwa, huku kwingine kulikuwa na Ibilisi anasikiza vile mambo inaenda. Mimi nawaza kwamba hakufurahia, kwa sababu baadaye ndio pia akaja na plani zake, akakuja kwa Hawa ati Mungu anasema eti msifanye hivi, mkifanya hivi mtakuwa hivi. Ndio sasa Hawa akaingia katika laini ya kutenda dhambi. Ndio baadaye sasa Ibilisi akapata kuchukua vyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi leo nazungumza kuhusu kuifungua nafsi. Sasa kile shetani ameweza kufanya ni ya kwamba ameangalia ni namna gani ataweza kumshinda mwanadamu, lakini katika hilo amechukua mwanadamu akawa amemfunga, na akawa anamfunga kwa mambo matatu. Anafunga nafsi yake, anafunga mwili wake, na anafunga roho yake. Sasa system ya kufunga ndio shetani ameichukua ili aweze kumshinda mwanadamu. Wakati tulisoma kuhusu kuifungua roho, tukapata Paulo anasema ya kwamba jamani, tazama nakuja kweli, ila nimefungwa katika roho nisiweze kuona yatakayonipata. Wakati unafungwa roho, yani utajua nini kitafanyika kesho, nini kitafanyika mahali unaenda. Roho ikifunguliwa, unajua ni nini kinaendelea mbele. Na sasa Paulo amefungwa, hajui chenye kitakachompata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani ndiye aweze kutushinda, amechukua hali ya kutufunga, lakini amefunga nafsi, amefunga roho na amefunga mwili. Wakati tulisema kwamba kufunga mwili ndio tukuje nafsi, wakati tuliongea kufunga mwili, shetani anatumia tactics ya kufunga mwili kwa hii design ya kwamba anajua ya kwamba mwanadamu anatokana na mavumbi na hii mavumbi ndio mwanadamu. Kwa hiyo ukiwa roho, Mungu ni roho. Ukiwa roho unaweza fanya chochote unachofanya kwa mavumbi haya na kiweze kutesa mavumbi. Yaani unaweza panda kwa mavumbi na ile, unaweza panda kwa kuchezea mavumbi, unaweza chuna mavumbi ama kuikata na jembe. Yaani unaweza cheza na mavumbi ama udongo vile upendavyo, ukiwa roho. Na sasa akajua ya kwamba Mungu kama ni roho, shetani pia ni roho, anaweza cheza na mwili wako. Anacheza na mwili kwa namna Ukimwi hapo, niweze kuweka kifua kikuu, anacheza na udongo. Wewe unalia, jameni, nasikia kuuma na tumbo, lakini amepanda kuuma na tumbo kwa sababu anajua yeye ni roho. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Lakini unajua hata sisi ni roho, na ndio mimi nitakuja sasa kupanga message ya kusema ya kwamba kupigana vita vya hali, yani kufanya kutengenezea maadui zetu mambo. Yani wewe ukiwa kama roho unaweza pia katika namna ya roho kupanga mambo. Ananichezea, nampandia, unampandia na itekelezwe na itende kwake, sababu ukiwa roho unaweza panga chochote kwa mtu yeyote. Na ndio Yesu anasema ya kwamba kila pando asilopanda wa Baba wetu wa mbinguni kung'oa itang'olewa. Ukiwa roho unaweza panda chochote kwa mtu. Na sasa hizo ndio siri ambazo Ibilisi amegundua kuhusu maisha ya mwanadamu. Anaweza panda kwako malaria, anaweza panda kwako, anaweza panda kwako yani mgongo ifure, apande kwako kiulema, apande kwako homa, lakini wewe unasema jamani, nasikia mwili uko vibaya. Hiyo ndio siri ambazo Ibilisi amegundua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimesema ya kwamba leo tunataka tuifungue nafsi. Nikasema mtu amebeba vitu vitatu: nafsi, mwili na roho. Lakini leo tunadili na nafsi, tunataka tuifungue nafsi yetu. Majeshi, majeshi. Nataka turudie hiyo basi ambayo tumeisoma Zaburi 142 hapo 142 Zaburi inasema verse 7, 42 verse 7 anasema 42 verse 7, Zaburi 142 verse 7 inasema, uitoe nafsi yangu kifungoni nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki wataizunguka kwa kuwa wewe unikirimu. Kwa hiyo sasa leo tunataka tushughulike na kuifungua nafsi, lakini ndiposa tuweze kujua tuifungua nafsi, nataka pia tujue nafsi inatoka wapi. Wakati sasa maandiko inasema aje? Ukisoma Mwanzo, acha tusome Mwanzo chapter 7, chapter 2 verse 7, chapter 2 verse 7, chapter 2 verse 7 inasema, chapter 2 verse 7 inasema verse 7 inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mbeleni tulisema ya kwamba mtu wa kwanza atoka mavumbini, mtu wa pili atoka mbinguni. Tukakuja kuona ya kwamba mtu sio mkono, mtu sio kichwa, lakini mtu wa kwanza anatoka mavumbini na wa pili anatoka mbinguni. Lakini hapa tukisoma unapata ya kwamba Mungu akatengeneza kwa mavumbi ya ardhi mtu ambao sasa ndio huyu wa nje mwili. Mimi nawaza kikao, yani Mungu alitengeneza kitu kama udongo, vile watoto wanatengeneza, watu kutengeneze ng'ombe. Sasa naye akatengeneza mtu kwa udongo, ikawa tu kimutu kimesimama, lakini kama cha udongo. Lakini hapa anasema ya kwamba na akapuliza ndani yake pumzi ya uhai, na mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye sasa mtu akawa nafsi hai. Hapo sasa ndio tunapata ukisoma Corinthians, wakati tulisoma Korintho, mtu wa kwanza anatoka mbinguni, mtu wa kwanza anatoka mavumbini, mtu wa pili anatoka mbinguni. Lakini hapa Mwanzo inakuja na taja mitatu ya kwamba Mungu akatengeneza kwa mavumbi ya ardhi, akatengeneza mtu, baadaye akapuliza pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa hapa cha tatu kinakuja ya kwamba nafsi hai inaunganika pale. Unajua, wakati mimi nilikuwa naanza na study na kutaka kujua sana. Unajua wakati tumekuwa shule utapata kwamba wakati tunaenda laboratory unachukua unaanza kureact vitu. Unapata ya kwamba ukichukua sodium unataka ianze ireact na maji, unaitupa ndani ya maji pa, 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 lakini na react inatoka jambo fulani. Sasa wakati result inaenda kutoka, ulikuwa na kitu kimoja kimeunganika na cha pili, lakini product inakuja vitatu. Ya kwamba sasa ni sodium.
Imeunganika na maji na ikareact, lakini kingine kikajibandika pale. Sasa ikakuwa na jina 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi wazo likawa mtu alitengenezwa kwa mavumbi ya ardhi, na baada ya kutengeneza katika mavumbi ya ardhi, Mungu akaleta nafsi yake. Sasa Mungu akaleta roho yake ambayo ni pumzi yake. Wakati nakutana na mwili hii, wakati nakutana na sanamu hii, reaction ikaproduce vitu tatu. Mtu ikaproduce sasa roho, mwili na nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wazo likawa, jameni, sasa tukitaka kusplit, najua tusplit mara nyingi huwa tunasema ya kwamba jameni, mimi hapa nikisema kwamba oh, amekufa, wataanza kuuliza mwili wake utapelekwa lini? Inamaanisha kwamba wanajali kuna mwili na wanaona tena kuna roho. Roho inawezekana imeenda mbinguni na ama inawezekana imeenda jehanamu. Sasa tunataja mambo mawili pale. Roho inawezekana imeenda mbinguni ama jehanamu, lakini mwili naye tunaipeleka nyumbani kuzika. Lakini nafsi iko wapi? Yaani nafsi wakati tu roho inakuja kuungana na mwili, na mwili ambao ni udongo. Sasa reaction ile inaleta mpaka sasa kunakuwa na nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo hilo ndio sasa wakati tunataka sasa tunapiga majeshi, ameenda na kwake, arudi. Roho ikirudi ingie tena, reaction ile inafanya kuwa roho pamoja na mwili, roho pamoja na nafsi pamoja na mwili. Kwa hiyo sasa nikapata ni reaction ya mwili na roho ndio sasa ina produce vitu vitatu. Sasa nafsi inapatikana pale. Sasa hiyo ikawa inawezekana kujulikana namna gani? Sijaona biology wakati sio hata nini, sijaona kisayansi ama vile watu wamefanya kuexcavate vitu ya kwamba tunataka the study of human bones. Sijasikia the study of nafsi ya mtu. Yaani ukifungua mtu, jameni, huyu mtu alikuwa wa namna gani? Wanasema huyu anawezekana hii mbegu ilikuwa ya Western. Najua mimi kusoma history nimesoma juzi, kwa hiyo najua ndio vichache vichache. Kuna wakati wanataka kujua huyu mtu anatokana na nani? DNA ya nani? Wanaweza jua mtu wakati wanamfufua, wakati wanaexcavate hizo mamifupa ama nini nini, wapime wajue ya kwamba anatoka Western, huyu ni wa kutoka Coast na inawezekana ni ya kabila ya. Lakini sasa wawezi wakafanya hivyo mpaka wakuje wachunguze alikuwa na kiwango ya udokta ama alikuwa na kiwango, alikuwa na kwamba yeye alikuwa mwalimu. Yaani kwa ufupi, nafsi ndio imebeba mambo ya mawazo, mambo ya akili. Umeweka nini ndani yako, ndio nafsi inafanya kazi. Wakati tunakuja kufufua mtu ama kufufua watu na waanze kupima alikuwa nani, watajua ya kwamba alikuwa kutoka Busia, alikuwa kutoka Kakamega, alikuwa kutoka Mombasa wa Nyeri, lakini watakosa kujua ya kwamba alikuwa amesoma sehemu ikafika udokta, alikuwa profesa, alikuwa lawyer, engineer. Unapata vitu zile hazitakuwa, lakini akifufuka unapata reaction inakuja, nafsi inakuja pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndio nafsi inaingilia. Jameni, leo tunataka tuifungue nafsi. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Kwa hiyo tunapata kwamba tunaposema mwanadamu anatoka hapa mavumbini, naye tunaona ya kwamba inawezekana mwanadamu wa kwanza atoka hapa mavumbini. Nafsi pia tunaweza kwamba inatoka. Mimi niliona hivi nafsi inatoka from nowhere, isipokuwa mtu anawaza inatoka chini, lakini naona ni ya chini. Ukisoma nataka tusome Luka chapter 9 verse 24. Hii nataka kwanza tuelewe nafsi, ndio tukienda kufungua nafsi kamili unafungua. Najua ni vigumu kushinda kitu chenye haujui. Vile tu watu wanasema ya kwamba jamani, tumjue Mungu, tumjue Mungu. Bila kujijua utakuwa vigumu kujua Mungu. Na hata shetani wakati nasema tunapiga mashetani, wengine wanatujihadi, jamani, nyinyi mnapigana shetani mjaichoka. Yaani wanaona kwamba ustahili kupiga yeye. Juzi nimesikia mhubiri anahubiri katika radio ya Citizen, akaulizwa swali, mimi nikaanza kucheka, nikasema hii swali ningepewa nijibu. Yaani anaulizwa kwamba jamani, Western kumepatikana kwamba wanaua mchawi ati anaroga watu. Mchungaji, wewe kama mchungaji unasemaje kuhusu uchawi? Akajibu za kwake hapo, lakini sasa unakasirika tu, huwezi enda huko. Alijibu ovyo ovyo, unajua sisi watumishi wa Mungu hatufai kuongea kuhusu uchawi, hiyo ni vitu tuko very silent.
Yaani nikaona hii ni uongo jamani. Watu wameogopa uchawi. Wakati zinaitamka hadharani, Freemason tunapiga hadharani, wengine wanajifinyilia jamani, hatufai kuzitaja taja. Utakosaje kutaja adui wako, kumuelewa, kumchambua sawasawa, tuweze kumpiga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda Amerika, wakati ilipanga vita kwenda kushindana na Saddam, kitu cha kwanza ilitaka kuhakikisha Saddam anatumia silaha gani na tekniki gani ndio aweze kumkabili. Huwezi kabili mtu ambaye hujui vita zake ziko namna gani. Uliza Japani, walijaribu kupiga Amerika, walijiona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Luka chapter 9, Luka chapter 9, Luka chapter 9 verse 24. Luka chapter 9 verse 24. Chapter 9 verse 24 inasema, wacha tuanzie 23. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Hiyo italeta mikabili yenye mimi nataka, isipokuwa pia inaonyesha ya kwamba kuna nafsi, kuna mwili na kuna roho. Nataka tusome ingine Yohana 1 John chapter 2 verse 15. 1 John chapter 2 verse 15. 1 John chapter 2 verse 15. Hiyo ndio nataka iseme. Chapter 2 verse 19. Chapter 2 verse 15 inasema, na verse 15 inasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba Ndarudia, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilicho duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na tamaa na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana duniani. Na duniani inapita pamoja na tamaa zake, bali afanyaye mapenzi ya Mungu hatadumu hata milele. Majeshi, majeshi. Sasa kuna mahali ukisoma utapata kwamba vitu za duniani mpaka nafsi ikiwemo ndani utapata inahesabika na vitu za hapa duniani, kumaanisha ya kwamba nafsi pia inatokana na hapa chini. Kwa hiyo wewe sasa usipochunga tengeza nafsi yako, vitu zote ambazo ni tamaa ya dunia hii, wacha niwafafanulie nafsi. Wakati tunasema nafsi, nafsi imebeba vitu vitatu pia, imebeba mambo matatu. Pale nafsini ndio kumebeba vitu za kuweka kwa kichwa, mfano elimu. Wakati huu sasa unapoangalia vijana ama watu wengine, kila watu unapomwangalia anaishi kulingana na vitu ambazo anaziona. Tapata ukienda kwa nchi nyingine, design ile ambayo wanavaa ni design ya tofauti na ya Kikenya. Hapa Kenya kumekuja wakati sisi ambao tukiwa vijana vijana tulikuwa kwamba kuna aina fulani ya mavazi ya watu wa Kenya, lakini baadaye kumetokea na hali ya kwamba watu wa ughaibuni, watu wa nje wakawa na mavazi zao. Baadaye watu wakaanza kuona kuona kuona, lakini ghafla wakachange. Mtu ukapata kwamba mbeleni sisi hatukuwa tunaona kama mwanamke huwa anavaa long, lakini siku hizi wanavaa. Kwa sababu gani? Kulizuka kipindi ambacho wameanza kuona vile watu wanafanya, na ikaingia ndani ya nafsi, ikaingia ndani ya kichwa cha mtu, yani kwa akili ya mtu. Wakati vitu hizi zimeingia ndani, ndio inaanza kutoa product ya huyu mtu. Sasa unapata ya kwamba jamii tulikuwa tunavaa hivi tukabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Najua zimezaliwa wakati longi za wanaume hapa chini zimepanuka, wakati huo zilikuwa tunaitwa bell bottom, lakini kumefika wakati watu wanaona vitu, vitu vyenye unaingiza ndani, chochote chenye unaangalia ukiingiza ndani ndio unapata ina produce wewe kukua. Nilienda siku juzi, nimeenda Nyahururu, Nikaangalia Nyahururu climate ya huko na vile watu wanaishi, nikapata hii nyumba yenye nimelala, ukienda kwa jirani pia inakaa design moja, ukienda hivi nikasema hapa nao wameunda design mbaya. Na ukifika huko kwingine utapata kumbe pia kuna aina ya namna ya vile wanajenga vitu za kwao. Yaani mtu anafanya kitu chenye ameona, nafsi ndio wakati ndio imebeba, ndio nafsi ndio imebeba mambo yenye unaona hapa duniani. Na ndio sasa hapa anasema ya kwamba tamaa za vitu za hapa duniani, sijui usharati nini, yote haitakufanya uweze kuona ufalme wa Mungu. Sasa hiyo ndio inafanya sasa ni sawa sawa, yani ni sawa kuweza kujua nafsi, kuweza kuijua nafsi sawa, na tuone ni techniques gani ambapo Ibilisi ametumia kuifunga nafsi, na baadaye tusaidiane kuweza kuikomboa nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema roho mwili ama roho mwili inafungwa kwa namna tu shetani amekutambua ya kwamba wewe ni udongo na yeye ni roho, na akiwa udongo, vile Mungu anakuwa udongo na anaweza kutengeneza udongo akate ili abadilishe ndio ukae mtu sawasawa. Shetani anatambua yeye kama roho anaweza cheza na udongo wako, aweze panda ama kutengeneza ukae design fulani, ukae kwamba unasema kichwa kimeuma, lakini amepanga mambo kwa ujuzi kwamba anatambua yeye ni roho na wewe ni udongo, na katika udongo anaweza fanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nafsi pia lazima tuichambue, tuielewe sawasawa. Mimi nimesema ya kwamba kumshinda, tunasema tunataka tumjue Mungu, ni lazima tujijue sisi. Baada ya kujijua sisi, tuanze kujua ni nini tunastahili kutenda, ni wapi tunastahili kukanyaga, ni nini tunastahili kuangalia, ni nini tunastahili kushika, ndio baadaye tuweze kumshinda shetani. Bila kujifahamu, jameni, hatuwezi kumshinda Ibilisi, hatukosi kuzifahamu fikra zake. Sasa nafsi iko hivyo, ni ya kwamba nafsi inabeba mambo ambayo mtu ameweza kuitenda, na hapa ndio nafsi imebeba umutu. Yaani ukisikia kwamba Peter ni nafsi, Bwana Yesu asifiwe. Yaani Peter vile unaniona hivi, vile ninajiweka inatokana na nafsi. Kuvaa kwake ni nafsi. Yaani nafsi iliona, jameni, nikivaa hivi ni sawa, na inategemea niliona wapi. Ndio sasa hapa mimi nilikuwa kwa darasa, mwalimu akifunza pale vijana, nikafurahia somo na aligusa kuhusu nafsi. Jameni vijana, msiposhika hiyo hamsongi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona tu saa hii mtu amevaa mawazo, inatokana na nini? Ameona mambo, lakini amekubali kuona vitu za watu hata hawampendi Mungu. Yaani mtu ana mambo zake zake zake, amefanya fanya vituko. Wewe unaona utasema tu kwa sababu ni celeb, ni celeb, ni celeb, anaimbanga watu wanapenda, ukaanza kumfuata, kaingiza ndani ya nafsi. Na ndio wakati mimi nimekuja kusoma hili somo nikaliingiza, nikasema jamani, wakati kumbe ulizaliwa nafsi haina chochote. Yaani nafsi hata haikuwa inajua kuna mabati, kuna nyumba, kuna jua, haikuwa inajua. Sasa nafsi imekuja kujazwa vitu kwa zile vitu umeona. Lakini sisi tunasema ya kwamba tunashindana na Ibilisi, tunashindana na shetani. Wakati tunaposhindana na shetani, wakati watu wanasema jameni, tusiongelelee shetani sana, tunasema hao ni wa hiyo group. Mimi najua hao ni wa upande huo. Wakati tunataka kujua adui, ndio tujua anatumia hii silaha tumpige sawa. Wewe unakuja unaniambia tusimuongelele, na mimi nataka nichambue techniques za adui ndio tuweze kumshinda sawa. Mimi nakuhesabu wa upande huo. Sasa ni techniques gani ambapo Ibilisi ametumia kutufunga? Lakini leo nimesema tuna concentrate na technique ya upande wa nafsi. Tumeshazungumza roho, wale ambao hamkuwa tulizungumza vile shetani anaweza funga roho. Shetani akifunga roho unapata ya kwamba haujui cha kufanya kesho, haujui kesho ni nini kinafanyika. Ndio tukasema ya kwamba jameni, jameni, hata hiyo siku tukasisitiza jameni, watu waende wafungue roho, sababu ukifungua roho unakuwa na uwezo wa rohoni, unakuwa na macho ya rohoni, unakuwa na akili ya rohoni, unakuwa na mkono ya rohoni, na roho yenyewe imeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ukifungua inakuwa kama Mungu. Yaani ukishika mtu mashetani yakiwa ni mikono ya roho, ambaye roho ni Mungu, watokana na Mungu, mashetani wanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tukawachana kwamba ni vizuri.
Fungua roho, ndio sasa uwezo wa Mungu ufanye kazi ndani yako. Wakati huu tukasema ya kwamba maandiko inasema, je, hamjui kwamba mliumbwa kwa mfano wangu? Tukatambua kama tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, Mungu ni roho, na ikiwa roho inaweza vaa nguo, ikiwa roho iko na miguu, roho miguu, tukasema sasa wakati huo tutoa akili ya kuwaza kwamba roho ni heart, moyo. Najua wengine wanajuanga hiyo, hata wakati hatukuwa tumekuja kufanya uzima, tukisema jamani tuombe kwa roho, tunaanza kutazama jamani, moyo wangu nafili aje? Yaani unawasa hapo ndio roho, lakini sio hivyo. Ukifungua roho unakuwa na uwezo wa Mungu, lakini leo tunaifungua nafsi. Nimesema nafsi ndio mtu, nafsi ndio mtu mwenyewe. Ukiona mimi navaa aje, inatokana na nafsi. Ni nini nimebeba mambo yangu nafanyanga aje? Yaani wakati mnasema jamani, pita suvae vizuri, sumbua na zungukana na nafsi, pigana, tengeneza nafsi yangu. Ukiweza kuisaidia nafsi itakuwa sawa, itakuwa nimebadilika. Na sasa hapo ndio Ibilisi ametumia hiyo tekniki kuhakikisha ya kwamba hawa kuwaweka kwa vifungo ni lazima tuwafunge. One, tutumie roho; two, tutumie mwili; three, tuitumie nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na shida na nafsi kwa sababu watu wengi shetani amefaulu kufunga watu wengi kupitia nafsi, na ndio mimi nina uchungu na upande wa nafsi. Wakati umefungwa na nafsi, unadhani kwamba uko sawa, lakini hauko sawa. Tunajua mimi tumeshakuwa tunasaidia kupiga majeshi, tukiomba tunaambia, tunapea watu moyo, tunawaweka moyo ndio wasonge mbele. Sasa siku moja tukaja hapa na mdada fulani amefungwa mara kadhaa. Kuna wengine unajua amefungwa vifungo zote, amefunga mwili, amefungwa nafsi na amefungwa roho. Sasa yeye kwanza alishafungwa nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia dalili za aliyefungwa nafsi. Yaani si huwa tunaona na tunajua, lakini kwa sababu tunakuhitaji tunachambua juu juu ndio ukaribie, tukulete polepole, ukuje ugundue vifungo ulizo nazo, zingine uanze kushindana nazo. Unajua kuna vifungo sio za kuwekelewa mkono. Vifungo vingine ni wewe kusikia sauti ya Bwana vile tunavyoisema na uanze kujiwekea discipline. Sasa huyu akaja amefungwa na vifungo zote. Number one, alikuja kwa ugonjwa, kichwa kinauma akiishi. Number two, hayo ni dalili ya kwamba amefungwa mwili, amepandiwa maumivu ya kichwa. Kila pando asilopanda Baba wetu wa mbinguni kung'oa litang'olewa. Kwa hiyo katika udongo unaweza panda chochote. Amepandiwa kichwa kuuma. Namba 2, amefungwa roho. Roho wakati unafungwa haujui unapoenda. Wakati Paulo anasema ya kwamba jameni, tazama nataka kuja kwenu, lakini nimefungwa roho, siwezi kujua kitakacho nipata. Amefungwa roho mpaka hajui ni nini kitampata. Kifungo cha pili. Namba 3, sasa chenye nilijua ya kwamba jameni, sasa amefunguliwa nafsi. Ikawa amefungwa nafsi, hata mavazi yake akivaa akiwa uchi hajali. Sio amekuja jameni, hatuongeangi jameni, hata ukija ukiwa uchi hatusemangi. Wengine tu tumekusomesha msingi wa kiroho mega church, tukajua jameni, umepitia somo mawazi yetu, jamani unavaa hivi, ndio naona sasa mchungaji Ouma akakuja, sister, imekuwaje? Kwani hujasoma mipaka ya kijinsia? Ni kwa sababu gani? Kwa nini mnatembea na brada na mmesoma hii? Dhambi itawapata. Sasa hapo ni ukiona na kukujia hivyo, tumesha kupigisha msingi wa kiroho. Lakini ukija kwa mambo zako, tuna hekima, hatuwezi kukusuguruga, lazima tukufunze. Sasa huyu akawa amekuja, lakini kwa sababu ana nafsi zote na amefungwa na spark zote, tukaanza kupiga majeshi, piga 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 piga, jo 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 jo, fungua kwa nafsi na fungua kwa damu ya mwana kondoo, njoo. Hey, akakuja.
Ulikuwa wapi dada? Unipe leso, unipe leso. Yaani amekuja akiwa uchi, hakuwa anaona ni kwa sababu gani? Nafsi imefungwa, imewekewa vifungo, wakati zimefunguliwa ndiye anatambua jameni, kwa hii mavazi siko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ibilisi ametumia nafsi kufunga watu wengi. Yaani mtu amefungwa na nafsi, lakini anawaza ako tu vizuri, ako vizuri. Sasa shetani anatumia nafsi kwa namna gani? Kwa dakika hii kuna teknolojia, vitu watu wanaziona kwa kupitia internet, kupitia TV. Hata ukikaa kwa nyumba kwa TV utapashangaa, watu wazima, hii ni vitu gani wanafanya? Nafsi inafungwa. Shetani anajua tu nikifunga huyu na nafsi. Lengo la Ibilisi ni kwamba aendelee kumiliki, na kumiliki ni lazima akufunge. Yaani wakati wewe unajihusisha na dhambi, jamani, Mungu hana uhusiano na wewe. Wakati wewe unatenda dhambi, Mungu hana hata kufanya kama Yesu ufunguliwe ukuwe na biashara nzuri, lakini kama umefungwa, umekatalia kwa dhambi, hausongi, Mungu hayuko pale. Unless uamue kutoka kwa Mungu uende ile side nyingine, lakini ile ina malipo za kwake. Sasa huku kwingine wewe ni mpiga majeshi, unataka ufaulu mambo na bado umekwama ndani ya dhambi, hausongi, utapigwa. Sasa huyu akawa amefunguliwa, ukapata kwamba sasa jameni, alikuja akiwa nusu uchi, hasa anauliza leso, anauliza leso. Kwa ufupi, nafsi ikifungwa utapata mambo yenye unafanya, watu wanasema ya kwamba jameni, hii si ya kawaida. Kuna watu wao wanaenda Nairobi wanashindwa na wasichana wa Koinange. Mimi huwa nasema jameni, usisumbuane na hawa. Problem tu ni ya kwamba wamefungwa nafsi. Shetani ametumia kifungo cha nafsi. Ukisaidia mtu huyu kuweza kuifungwa nafsi yake, utakuwa umemsaidia. Lakini sasa shetani ameenda sana, ni ya kwamba dakika hii nilikuwa nawaambia ya kwamba dakika hii watu wamefungwa kupitia nafsi kwa namna ya teknolojia. Unapata kila chochote chenye kinatendeka hapa duniani kinalenga kuifunga nafsi. Na ndio mimi vita zangu jameni ziko tu kwa nafsi. Hapa watu wengi wamefungwa nafsi zao. Nafsi zimefungwa kupitia kuona, kupitia kushika. Yaani wakati unashika, wakati tunasema ya kwamba mipaka ya kijinsia. Tunajua tu katika mipaka ya kijinsia, mkikaribiana jinsia tofauti mbili, muanze kugusana, nafsi itachukua mambo na itakreate vitu na utatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna ati nimeokoka mimi naweza kuchangamana na watu na nisitende dhambi. Mimi najua hata wewe kutenda dhambi ilianzia pale ya kwamba uliruhusu nafsi ikagusana, yaani uliruhusu nafsi ikaingiza vitu kupitia kushika. Nafsi inafungwa kupitia kuona. Wakati tu wewe unaona mambo, unaona mambo, na ndio sura tunasema jamani, chagueni vitu za kuona, chagueni vitu za kuona, chagueni vitu za kuona. Kuna wakati filamu moja iliwahi kuja kitambo hapo nyuma inaitwa Shumileta. Mimi nikanunua hiyo CD jamani, nikaweka, inakaa yeye rafu shetani. Sasa naye watoto wakaja wakaanza kuona, muone hii, muone jamani, usiku ile pilota hakuna mtoto alilala. Nyumba ile nduru, nyumba ile nduru. Nini imeumana? Shumileta. Wameshika kupitia kuona. Yaani filamu ile ilikuwa tu ni movie mnaona, lakini kuona kule shetani ni wataka. Yaani wameona tu, lakini sasa kwa nyumba hawalali, wanafukuzwa, wanataka kukatwa, na akiamka ni mgonjwa. Kwa sababu gani? Amesukuliwa akiwa kwa usingizi, amekuwa akikimbia kupitia wapi? Kuona. Huwa tunasema cha kuona ni lazima uchague, lakini watu wamekuwa jamani, sisi ni digital, sisi ni digital, hatuambiliki, hatuambiliki. Mtu anaona chochote mpaka saa hii ukiingia internet, jamani, siongei vitu za kwangu ama labda TV yangu tu, hata zenyu zinafanya. Yaani wewe unaangalia hapo mavitu zako nini nini, nataka kuona YouTube, huyu Kenyatta amesema nini, kitu kinaitwa kinapita pichi na kiko uchi. Yaani unashindwa jamani, ibilisi. Unaona, mimi huwa naona chanzo cha teknolojia ukifuatilia wale jamaa ambao wanatoa vitu hizi, wanabuni mambo, unapata kwamba jamani, mimi ndio nimefumbua WhatsApp. Yule jamaa huwa anafuatilia, unapata haja, yaani hajui Mungu, mpaka anasema hakuna Mungu, lakini ametoa teknoloji, tunaanza kuifuata, tunaifuatilia. Sasa huko tu kwa mambo zako, nataka Kusoma neno, nataka kusoma neno, nataka kuona news, kitu kinapita chwa, kiko uchi, kimevuta akili yako, wacha nione hapo pa. Na sasa simu yako inakubali faster. Yaani ulikuwa unafungua zingine hazifunguki, lakini hii sasa ukipiga kutai imefunguka. Inaanza kuonyesha mambo ni nini kinatafuta nafsi. Nafsi ikishikwa anajua kwamba amekukamata. Hapo sasa ndio mtu anaingiza vitu za ajabu ajabu. Jameni, ni lazima tuguse nafsi zetu na tutajifunza kwa namna ya kuangalia. Lazima tukontroli ni nini tunaona. Wewe usiwaze utaona tu hatuko na discipline, nitakuja tu kujidhibiti. Wacha kuona. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Sasa nimesema nafsi, nafsi, tunaongea kuhusu nafsi. Nataka tukimalizia tufungue nafsi. Sasa nafsi imebeba vitu vitatu ambayo ingine tunajua ya kwamba ni nia, imebeba utashi. Nia, tunaposema nia ndio tunasema mind kwa kizungu. Najua hapa tumependa kizungu, mind wako, idara ya mawazo, idara ya kufikiria. Sasa ndio nia pale. Alafu tena imebeba utashi. Utashi. Nafsi, mind, idara ya fikiri. Wakati unafikiria, alafu sasa kunakuja na utashi. Utashi ndani ya nafsi tu pale tumebeba nia, idara ya kufikiria. Alafu tumebeba tena utashi. Utashi wakati umefikiri jambo, unataka jamani, nafikiria cha kufanya, nafikiria cha kufanya. Sasa wakati unafikiria, kama juzi tumekuja na mtu napika mandazi, nataka kupika mandazi, nataka kupanga kibanda ya mboga. Unafikiria, majeshi, majeshi. Kuna Wakristo wameshikwa nafsi, hawawezi fikiria. Mtu ako kwa nyumba anadili na TV, lakini atalala njaa jioni. Ni nini imefanyika? Wakati unashikwa nafsi target ya kwamba usimiliki, usikuwe na vitu. Mungu anatarajia kwamba amekupa akili ya kufikiri na kuweza kusonga step, lakini ukishikwa nafsi na huwezi fikiri. Sasa kuna idara ambayo ni nia ya kufikiri, walafu tunakuja na utashi. Wakati unafikiri mambo, jamani, nataka hii maisha sitaendelea kukaa na ubroke, yaani nimekuwa hata siwezi kununua chochote, nataka nianze jambo, nifanye nini? Ninunue pikipiki nianze bodaboda? Hapana, wacha nikipata pesa nianze business. Wacha nifanye hivi, niendee vitu mahali fulani, niwe nakuja kuuza. Hapana, nifungue hoteli. Hiyo ni idara ya mafikira ambayo iko ndani ya nafsi, na ikifungwa hauwezi fikiri. Ukifikiri hivyo utashi inaingilia kati. Jamani, amefikiri hivi, utashi inaingilia katika kufikiria ya kwamba jamani, amefikiri kwamba aanze biashara ya kuuza nguo, amesema aanze afungue hoteli, anasema biashara ya matatu, lakini utashi sasa ukiingilia ndani unaamua ya kwamba anza hiyo sasa ni utashi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiingia katika nafsi, kwa mbali pale ndani ya nafsi unaweza fungwa chochote kimoja. Wewe tu unafikiria, lakini kuanzisha umeshindwa kuanzisha. Na ndio sasa Ufufuo na Uzima tulisema ya kwamba ni lazima tuwe na maarifa mengi ndio tuweze kusaidia watu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu utakutana na mtu ako sawa, rohoni amefunguliwa, labda amefunguliwa roho, mwili iko sawa, hana magonjwa, ako na afya mpaka hata amebeauty, huwa anafanya hata karate ama anainua chuma, ako sawa, lakini jamaa analala njaa. Yaani ukiangalia utapata ya kwamba hata katika kufikiri ana mipango, akiona kwa meza mipango, jamani, angalia, nimepanga na sasa biashara ya kutransport vitu, nimepanga na sasa nunua gari, nianze business ya matatu. Angalia hata hapa nataka kununua neti niende nivue samaki. Ana mipango lakini utashi umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sisi nasema ni lazima maarifa na hekima nyingi tuwe nayo ndio tuweze kusaidia mtu. Ndio sasa wewe ukiwa unajua hii, mtu anakuambia ameweka mipango mingi, unapata ukiangalia, jamani, jamaa nafikiri bwana, hivi yote wewe ndio umefikiri, yaani hapo unamwekea kidole. Ukiwa na utashi mzuri wewe pale unakamata kufikiria kwako, unaanzisha jambo. Ndio unapata watu wengi leo nifikiri tu, yaani hapa mahali nikiweka M-Pesa sitafanya.
Nitafanya. Na hapa una vile biashara. Hapa jamii ukiweka hoteli vile watu ni wengi hapa watakula. Watakula. Wewe una mafikirio mazuri mazuri mazuri, lakini hauna utashi. Utashi ya kudecide ya kwamba sasa kwa sababu nimeshafikiri hapa tunaweza weka hoteli, nimeshafikiri kwamba hapa tunaweza weka biashara ya M-Pesa, nimeshafikiri kwamba hapa nikiweka biashara ya kuuza nguo itaenda. Cha kubaki sasa ni utashi. Utashi ndio power, uwezo wako wa kutenda mambo. Jamani, utashi wako ukiwa sawa, wewe kuna mambo utakuwa unaanzisha yanafaulu. Akili ikifikiri, nafsi ikifikiri, wakati idara ya mafikira ikikuletea jambo, uwezo wa kuanzisha unakuwa ndani, kwa sababu utashi haujashikwa. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Na sasa hizi vitu zote zimefungwa. Leo nimesema kuifungua nafsi, na katika nafsi tunaona kwamba kuna vitu vitatu. Tumesema kuna utashi, tuna nia na kuna emotion. Sasa pale emotion, mimi nina concentrate sana na upande wa utashi na idara ya kufikiri. Emotion ni kiasi kidogo, isipokuwa hizi mbili ukishuka, ukishika sawa, jamani, wewe utakuwa mfanyabiashara wa ajabu sana, sababu unafikiri na unaanzisha, unafikiri na unaanzisha, lakini sio kufikiri, uwezo wa kuanzisha haupo. Watu wengi nimeshakutana nao. Unajua hata mimi kabla sijaelewa jambo hili nilikuwa na tatizo. Mimi kuna wakati tumefanya kazi hapa kwa kampuni ya Deviki, sasa tuko kwa kampuni ya Deviki, tunapiga kazi, tunapiga kazi, tunapata mshahara, mshahara ile inaenda kama upepo, yaani ni kama imewekewa tu kwa boto, upepo, vitu za mahindi zenye zimekauka, panga imeisha. Sasa hii maisha ikawa tafu, ikawa tafu, ikawa tafu. Na mimi nikasema niko na akili nzuri ya kupanga, kuanzisha, kupanga jambo. Lakini baadaye humo humo ndio niligundua kumbe utashi nilikuwa tatizo. Mimi sitashinda tu mshahara tu na madeni. Tufanyege na huku tunafanya biashara bwana. Tufanye na huku tunafanya biashara. Mshahara kwanza, mshahara inakuja, nimepanga naanzisha nguo, nitoe 20 weke hivi, round 1 nikapata kuogopa kwenda nayo. Yaani kabisa kuamka niende sasa Eastleigh nifanye kuchukua vitu inakuwa shida, narudi zinaisha pesa tena, naanza kupiga majeshi napiga. Lakini siku moja ukipiga kwa namna fulani, ni kama Mungu akafungua nafsi kidogo, nikalipata niko Eastleigh, nimepata mshahara tani 20, nguo za bei naanza kuleta usa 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 usa. Lakini shetani na tena amenikamata mahali pengine, biashara ghafla chwa imeingia mahali pake tena, si asiyuko tena, tunarudi kazi ya kawaida. Isipokuwa hapo nimeanza ka step, na hapo ndio nikagundua ya kwamba kazi ukiunganisha na biashara, maisha inakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao umeandikwa, jameni, ukiwa tu umeandikwa hivyo na uunganishe na kuanzisha business, umefaulu. Sababu mimi pia nimetesekana, nikaamua wacha nianze jambo, nikitaka kwamba unapata, umekuwa na idara nzuri ya kufikiri, lakini uwezo wa kuanzisha ambao ni utashi umekosekana. Umepanga, umebuni pesa uko nazo kwa mkono, lakini utashi haupo. Uwezo wa kuanzisha umekataa, umefungwa. Wakati napiga majeshi unapata umefunguliwa, nimekimbia 20, nimezinduliwa, business imeanza. Bwana Yesu asifiwe. Nikapiga hiyo, tukasonga tukasonga, lakini Ibilisi akatega na sehemu fulani. Hiyo nayo sitakwambia, labda wewe ukija tutasema chini ya maji ndio uelewe unaweza anza. Na kwa sababu shetani hawachi wafungwa wake kwenda zao, bado umeanza anakufuata. Lakini kwa sababu tulikuwa tunajua tu maombi ya Baba Mungu nisaidie, ndio sasa katika kukufuata huko, kwa sababu haupigi majeshi ukashindiwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa vyovyote vile nilipiga mpaka ufikira zikafanya kazi, utashi ukafaulu kazi, biashara ikasonga mbele, lakini ikapegwa huko tena. Tukarudi kwa maisha ya matatizo, pata mshahara, lipa madeni. Mimi najua mtu wa mshahara anajuanga hiyo, sababu hiyo nilifanya naijua. Yaani unapata hiyo mshahara chwa. Number one, jamaa kwanza ilikuwa za ajabu. Tukipata mshahara tunaenda kupanga naye. Wakati huo ndio tulikuwa watu wa Ruiru wa kwanza kupata pesa na Barclays Bank. Tumepanga Barclays Bank kampuni sijui zote hapa shuru. Wakati tumepanga Shadow pia akakopa hapo.
Amekungoja pata ulete zangu. Yaani unapata hivi unamchapa pesa yote, tena unarudi jimini, bwana sitalala njaa. Unatoa unakopa, unatoa unapeana, unakopa. Sasa matatizo pia kwa wengine inakuanga nzuri, inakupa akili ya kutaka kujua kweli Mungu hapo, ndio uanze kumtafuta Mungu. Lakini sasa ile ya kunishangaza siku moja nikawaza hii ya nguo hii, unajua ilikuwaje ya nguo? Ya nguo nikakuja kupata. Mimi nasema nilikuwa katika hizi vitu tatu, nafsi, tashi, emotion, upande wa idara ya mafikira, Mungu akawa amenisaidia kuwa nayo. Nikaona upande wa nguo naona watu hawanunui sana, sababu wanangoja msamwezi, mtu ananunua nguo kama tatu. Wazo likakuja, watu wanakula kila siku. Ndio sasa hapo nianza nifungue hoteli, nifungue, nipike maandazi, nifungue nini ama niuze maharagwe nini. Sasa nikapanga, fikra ikaleta kila kitu. Baadaye sasa wakati fikra imeleta kila kitu, fikra wakati imeleta kila kitu, utashi inaingia pale kudecide cha kufanya. Na kwa sababu nimefikiri, unajua jameni, utashi ukaingilia, ukasema sasa jameni, asa bakery, pika maandazi. Nikakimbia mbio mbio mbio, unga nini nini. Kwanza nikanunua, sijawahi pika maandazi na nimenunua kwanza lita 20 na batili moja. Sasa mimi nikawaza utashi huu ulifunguliwa kidogo na ukashikwa. Sasa unajua nimeshanunua vitu, kasi imebaki kuanzisha, utashi imekubali, nimenunua. Kesho yake mashetani wakakuja, wewe bwana unataka kuwa na kuanza maisha ufaulu, na sitaki ufaulu, nataka ukuwe na shida. Jamani, unga yote tulikula tukamaliza. Najua uoga imenishika tu kule. Nataka kwenda nje. Nikitoka nje asubuhi, watu watasemaje? Narudi. Utashi umeshikwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Vifungo za nafsi, yaani ukifunga shetani akitaka kukuweza ana nafsi. Nimepiga majeshi. Unajua ndio sasa waamue kwamba nimedecide hii. Tulikuwa pia na maombi yetu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Jamani, maombi bila kushindana ni shida. Yaani wakati mimi naenda pale, mara mingi nimefunga sana nikitumia ile uwanja ya Magina. Nikienda pale kuomba, watu wanalilia Mungu. Jamani, wa mama katika nchi ya Ruiru hii wanaomba sana, kile kitu kimewakosa ni neno la Mungu halimo ndani yao, lakini watu wana moyo wa Mungu wanaomba. Wewe ukiwa mahali hapa una neema ya kusikia habari hii, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mimi nimekuwa nikiomba na mlilia Mungu kwa dakika kidogo, ni kama umepata kanafuu, lakini unakamatwa, unashindwa la kufanya. Nimenunua bagi mzima ya unga, nataka kwanza biashara ya kupika maandazi. Nimenunua mafuta, kuni sio issue, hakuna kitu ndio utadanganya. Mpaka pani nimenunua na kijiko, niko nazo kwa nyumba. Sasa asubuhi ikifika nafanya mazoezi, nafungua dirisha naangalia hivi, naona jamaa akipita. Basi wacha ni time akipita ndio nitaenda. Yaani umeshikwa utashi, umeshikwa jambo la kufanya uanze. Mara ya kwanza nimeomba ikafaulu, lakini sasa kureact kufanya jambo nimekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sasa vifungo ambazo Ibilisi anatufunga nazo, jameni, sio lazima wekee mkono. Kuna zingine wenyewe unaweza kufanya na uweze kuwa huru. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Nafsi ndio inarekodi mambo. Nafikiria tumetaja kidogo. Nafsi ndio inarekodi mambo, na ile mambo ambayo inachukua utaishi kwa hiyo. Jamani, wakati huu tuna mambo. Kuna wajamaa wanaimba mpaka vijana wakiona wanasema ai, huyu tunaishi kama huyo. Na si hivyo tu wao. Sisi wakati wazazi hawakutufunza kumjua Mungu, tuliishi hiyo maisha. Ni vibaya sana utoke ndani ya kanisa, utoke nje, utende dhambi. Iko tofauti na vile sisi tulitoka tuko, yani tuko maisha ya uganga uganga, tunaendelea kutenda dhambi. Lakini wewe ukwe ndani ya kanisa, tukufunge vifungo vya nafsi, vifungo vya rohoni, na kutokea hapa uendelee kufungwa. Jamani, sijui kama Mungu atakusamehe. Ni lazima usikize habari hii na uamue kuchukua hatua. Sasa hivi zinaendelea, watu wanafanya mambo, watu wanaangalia katika nafsi Idara ya kurekodi maneno. Hapo ndio mtu anarekodi maneno. Nimesema nafsi ndio inasema wewe ni nani, wewe ni nani, una kiwango gani ya akili ni nafsi imebeba. Jamini, amesoma huyo, hiyo ni nafsi. Anavaanga vizuri, hiyo ni nafsi. Anavaa madonge, ametoboa toboa, ni nafsi imechukua mahali ikaleta. Anashuka hivi, anapenda rasta, nafsi. Yaani katika nafsi ndio mtu. Wewe kuwa kwamba uko fulani, nafsi ndio inakutaja wewe ni mtu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Na hii vitu yote unaweza, yani kuna mahali Mungu anasema ya kwamba vitu viko katika mikono yako. Yaani wakati watu wanang'ang'ana, jameni, Mungu nibariki, nataka gari, gari iko hapa kwa mikono yako, yaani iko ndani yako. Wakati Mungu anasema ya kwamba ukimkubali Yesu Kristo na kubali Kristo anaingia ndani, vitu ambavyo zimebaki ni discipline ya wewe mwenyewe kupanga mambo na uweze kufaulu. Tunataka magari iko ndani yako, ni lazima ushinde maisha ambayo Ibilisi anakuletea, ukae style ya Mungu, ndio Mungu awachie vitu, sababu ndio atoe ndani yako vitu, sababu ziko ndani. Majeshi, majeshi. Hii ina maana maombi ya Baba wetu aliye mbinguni, nisukishie gari. Sasa sio hivyo, ndani yako kuna gari. Ukitengeneza discipline ndani yako, vitu zitatoka. Mungu anapenda mtu ambaye anasikiza na kutenda, lakini sio wasikizaji na kutenda hawatendi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mimi naongea kuhusu nafsi, jameni, nia yangu ni ya kwamba uhakikishe vitu ambavyo tunaishi, uhakikishe unachagua gari. Wakati wetu sisi tumeishi, mimi kwanza nimeishi kwa kizazi, niko kwa mimba, niko kwa tumbo, sio kwa mimba, niko kwa tumbo, huku mama naye anapika chang'aa, akionja hata mimi naonja. Bwana Yesu asifiwe. Nimezaliwa hivi, hata mimi nikawa maarufu wa kupika chang'aa kabisa. Mtu mwenye anapeleka chang'aa Nairobi, tulikuwa tunakuja Nairobi, Nairobi inakaa watu wanakunywa sana. Watu wanaenda Nairobi tunawapakia chang'aa imepikwa na nini? Yaani hiyo ndio kizazi nimetoka cha kufanya mambo, na hiyo ndio tu akili nimekuwa nayo, kutengeneza chang'aa nzuri. Yaani ingekuwa labda kupika chang'aa sio dhambi, jameni, ningekuwa sahi na brewery, sababu nina ujuzi wa kuitoa ile nzuri. Hapo ndio mazingira mimi nimetoka ya kutenda mambo kama yale. Hizo ndizo vitu nimeweka ndani. Baadaye sasa, wakati sasa tunawachana huko, tunapika za kwetu wa sasa wengine za kwao, ni kapuni maisha tena ya music. Sasa tunapata kwa kizazi chetu kukawa na watu maarufu wa kuimba. Yaani ukiona akiimba, jameni, huwezi lala. Nafsi imeweka vitu kwa kichwa mpaka kikifanyika ile haulali, unaamka. Muziki. Kuna wakati jameni, nilivuka mto usiku, shida ya nafsi imekamata sasa dunia. Muziki sijui hata tunaimbia watu, lakini nafsi imeshika hata yule bwana nani hawezi imba, mimi nalala. Unaamua kuamka, unaanza kufuata, unafuata, unafuata. Tunawaambia vitu ambayo sisi hatukuwa na watu wa kutufunza. Kizazi cha leo na uko ndani ya ufufuo na uzima, una nafasi nzuri ya kutengeneza maisha yako. Ikiwa mimi nafsi ilikuwa very corrupted kwa ile kizazi, lakini nimepigana nayo mpaka wakati huu natoa habari ya Yesu. Na wewe ambaye unasema neno kila wakati, unaweza kuwa sana zaidi ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Nafsi ilikuwa very corrupted, imekuwa corrupted, imejaza kila aina ya takataka za dunia, imejaza miziki za dunia, imejaza mambo ya unywaji wa pombe, imejaza kila raha yote hapa duniani. Lakini kwa kumkubali Kristo nimeshindana na nafsi mpaka ikajaza mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kulifika na wakati nimeokoka, lakini katika kuokoka niko na selection zangu za nyimbo zenye mimi napenda, vitu ambazo already nafsi ilishachukua. Mpaka naenda kuuliza, unajua sasa tuliokoka sisi tukaokoka kwa upande ule mwingine. Mwingine anakuambia jameni, hata kucheza si mbaya, hata kukunywa si mbaya, mradi wewe unampenda Mungu. Mpaka niliwafunza juzi kuhusu Calvinist na Calvinist. Calvinist ni watu ambao wanasema, mmoja anasema ya kwamba once umeokoka utaenda mbinguni, utende dhambi ama usitende. Sasa nimekutana na Calvinist anasema ya kwamba mradi umeokoka tu, hata ukitenda dhambi, maandiko inasema ya kwamba na wote Ukiokoka unaweza tu tenda dhambi mradi unampenda Mungu. Nimeokokea sasa pale. Sasa uko na selection zako za ngoma, yaani nafsi ilishabeba vitu. Jameni, kushindana na hizi vitu mpaka niweze imekuwa issue. Naamua kwa kusoma soma neno, kwa kusoma soma neno, ndio huku wanafunza hivi, nikiwauliza maswali wanakaa wanasapoti kwamba si mbaya kusikiza. Wanasema ya kwamba hata ukisikiza miziki za dunia kuna zingine zina mafunzo mazuri. Kwa ufupi, sikiza sio mbaya. Na sasa utajua kuselect mbaya na nzuri. Sasa katika hiyo hali najipa moyo, jamani, kumbe sio mbaya. Naendelea kukula ngoma yangu kwa nyumba. Sasa wakati umesoma neno, umeomba Mungu kwa kanisa, unaona uko vizuri, unaendelea kujaza roho kidogo. Ukifika kwa nyumba nafsi inatakiwa, jamani, nyimbo ile ilikuwanga nzuri, weka tena. Tena nafungua redio chwa, naweka paa au ile ndio ngoma. Tumeanza mambo zako pale. Yaani umesahau tena, umeshafunzwa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Mafunzo ya uongo ambayo haikufanyi uweze kuingia mbinguni. Sasa hiyo yote tumepitia katika hiyo maisha, baadaye tumekuja kugundua jameni, bila kuondoa yale hatuendi mahali popote. Halafu wewe na kufunza jameni, ulete mchezo, itakuwa hatari kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilichukua time mpaka na select mazidi hizi kulingana tu na roho mwenye ako ndani yangu. Nilikuwa na waza, hapana, sio vizuri kusikiza vitu za kidunia na ila hali mimi namtafuta Mungu na bidii. Nikirudi huko kuuliza wananirudisha pale. Sasa lakini ndani yangu najua Mungu akikuchagua amekuchagua Bwana. Yaani wewe ambaye umekuja hapa katika nyumba ya Ufufuo na Uzima, sio mzaha, umechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kupindua dunia kwa falme za mwanakondoo. Wakati wanakuweka hiyo tena wazo linakuja, hapana, haikai kama ni maisha mazuri kuishi hiyo maisha. Ni vizuri. Ndani yangu Roho anasema ya kwamba hii maisha sio nzuri. Inafika ninarudi kwa nyumba nimeiba. Leteni hizo CD. Najua sasa wakati kiongozi ameshakuwa corrupted na nafsi, familia yote iko corrupted. Sasa tena narudi huko hapa. Sasa hii kile kiko, leteni CD zote hapa. Kila kitu hizi vitu sio za Mungu. Nikitaka kupasua mpaka watoto wanaamuka, ah, hiyo sio mzuri. Na mama wote wanaamua hakuna, hakuna. Lakini sasa napasua kwa kifujo fujo, nikishapasua pasua sasa nimetupa. Yaani hapo najaribu kutetea nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuonyesha vile mimi nimechukua hatua ya kufungua nafsi. Kuifungua nafsi sio lazima uwekee mkono, ni discipline yako mwenyewe unajiwekea. Ni nini nitaingiza kwa kichwa changu, ni nini chenye nitaangalia, ni nini ambacho nitagusa. Hivyo ukiwa na control ya hivyo, umeifungua nafsi, na ndani yako kutatoka mambo mazuri, ndani yako kutatoka magari, ndani yako kutatoka vitu nzuri nzuri, kwa sababu umepea mwili discipline. Hatua namba 1, nikaenda nikasema hizi haziwezi fanya tumjue Mungu, kwa hiyo nikuteketeza, nikateketeza round 1, nikamaliza zote. Lakini kwa sababu bado tuliko kwa ile mafunzo, unaendelea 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 tena, unaona ama ni si baya tena, tena unanunua mwili unarudisha. Nimezunguka hivyo. Jamani, nafsi ilikuwa corrupted kiwango kwamba kudelete hizi vitu kwa wakati mmoja haikuwa rahisi. Unajaribu hivi tena inakuja. Na ndio sababu tunasema ya kwamba wewe ambaye uko hapa kuanzia leo ni lazima ujue kuichunga nafsi yako, ni nini unaingiza, sababu ukiingiza jambo kutoka ni shida, kutoka ni vigumu. Wewe uko hapa na bado unashindana na kuona vitu za dunia. Uko hapa lakini katika simu unaendelea kuangalia vitu za ajabu ajabu. Zitakuchukua muda sana wakati utapenda kurudi kwa Mungu, kuzifuta itakuwa shida. Ni heri ukomboe nafsi kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Sasa tumesema katika nafsi ndio idara ya kurekodi mambo. Na katika hiyo nafsi ndio tukasema ndio mtu. Ukiona mtu anavaa koti limeinama, ni nafsi imechukua hivyo. Ukiona mtu anavaa longi zimebana mwili yote, hivyo ndivyo nafsi imechukua. Ukitengeneza nafsi atakuwa sawa. Akikubali kurekebisha ndani ya nafsi itakuwa sawa. Lakini nataka ujue ya kwamba nafsi ndio mtu mwenyewe. Wakati umechukua jambo kuweka ndani kuulabu shida.
Yaani ni kama kalamu tunaita permanent. Permanent what? Joseph, permanent what? Mark pen. Permanent mark pen. Tunaona kuhubiri ni kuzuri, unauliza kizungu unapiga mbele. Sasa iko hivyo kama permanent mark pen. Yaani ikishaweka inakuwa shida kudelete. Ni lazima uchukue hatua kubwa, ni lazima ufanye vitu juhudi ndio uweze kufuta vitu. Wakati sisi tunaongea na vijana tunawaambia, jamani, unaona hii maisha, mnaona huyu mtu anaishi si ati ni maisha mzuri, anakuwa kichwa ngumu, anakuwa kichwa ngumu. Sasa yeye alikuwa anaangalia ukitembea kwa barabara kuna design watu wanavaa vijana vijana. Wanavaa design vilongi unanyokoka chini hivi na anakaa kama kakiti sasa ukasema ile mnyama ile fisi. Yaani anakaa kanguka kwa hivi kamenye huku hivi kamekuwa ni kama kuingiza na maji. Bwana Yesu asifiwe. Hizi vitu zote wamechukua mahali. Hizi vitu wamechukua mahali. Na wakati teknolojia inaleta vitu inatokana na kuzimu, ina nia yake ya kujua namna ya kukupeleka mahali. Sisi tunasema ya kwamba wakati Ibilisi anafungua mambo, lengo lake la kuleta teknoloji ni kuhakikisha kwamba anakukamata na kuweke mahali ambapo hauoni ufalme wa Mungu. Lakini sisi katika teknoloji tunasema ya kwamba na tuitumie kufanya kazi ya Mungu. Yaani kupitia teknolojia. Sasa hivi wakati tunahubiri, mahubiri inaenda kwenye dunia nzima, teknoloji. Lakini waanzilishi walisema ya kwamba walitaka kwamba kupitia hiyo tuwafikie. Waafrika Kenya wanajifanya ndio wana amani, ndio wana amani, tuwaonyeshe vita filamu za fujo. Ndio tukiangalia tunaona, unajua tunaanza tena kujiona kwamba si wajinga. Yaani sisi hapa ndio tunacheza na watu. Kura wakiiba lazima tuwatwange, sababu tumeona mahali. Kuna mahali labda Afghanistan watu wakiibiwa kura wanapiganana. Sasa tumerushiwa kitu, tunaona jamani, kwa namna ya mtu akiiba kura ni kutwangwa, tumerushiwa. Sasa vitu ambavyo pale ni za kutoka nje hazitokani na nyinyi na sisi. Nini kinatafuta? Nafsi ndio imewekewa, ikachukua, ikajaza. Sasa inataka itoe nje, na katika kutoa nje wengi wanaishia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa katika teknoloji tuitumie kupeana habari. Wakati tunapeana habari, kuna watu wako Saudi Arabia, kuna wengine wako Iraq, wanasikia message na siku ya leo wataifungua nafsi kwa sababu ya teknoloji. Lakini wakati tuko hapa, wengine wako kwa internet wanaona vitu za ajabu. Kupitia teknoloji wanaharibu nafsi, wanafungwa na ibilisi kupitia teknoloji. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Sasa tulisema utashi. Utashi wakati sasa idara ya kufikiri idara ya nia imekuwa na nia ya kutaka kufanya mambo, ikafikiri ni nini itafanya, utashi inaingilia ndani, inakuambia kwamba bwana, anza sasa, nunua gari. Hiyo sasa ni utashi. Sasa tuna ingine inaitwa emotion, hisia. Sasa hapa ndio wakati mahali ambapo nafsi inadhihirisha jambo ambalo limetokana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hii idara inafungwa sana, mara mingi utapata kwamba kuna watu wamefungwa hii idara, sana sana wale ambao wako katika mahusiano wanafungwa katika hii idara ya emotion. Yaani mtu anafungwa, anakosa kuwa na hisia. Wakati unafungwa, yaani mwili inakosa kutoa reaction, kutoa kile kitu ambacho kiko ndani. Unapata kwamba sasa katika mahusiano mtu hana haja na mwingine, inatokana na hisia, imefungwa. Ikifungwa unapata ndoa haishikani, ndoa inasambaratika kwa sababu ya hisia, lakini zote zimeingia ndani ya nafsi. Na ndio leo nimesema ya kwamba ni lazima tuishughulikie kuifungua nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Sasa nataka tusome Kumbukumbu la Torati 11, Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 16. 11 16. 11 16. Nasoma kwa jina la Yesu. Nasema, jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganyika.
Mkageuka na kutumikia miungu mingine na kuiabudu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema tuitunze nafsi yetu, mioyo yetu isije ikadanganyika. Nafikiria wakati Mungu anasema point hii ni wakati ambapo ametoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Huko katika Misri nafsi ilikuwa imeshajaza vitu za kuabudu sanamu. Lakini sasa wakati anakuja anawaambia hawa kwamba naye watunze nafsi yao, kumaanisha kwamba wachunge sana wale watu ambao wanakaribiana na wao. Najua Mungu ndiye atoe wana wa Misri katika nchi ya Misri. Kuna wakati anasema ya kwamba jameni, hawa watu sitaki kuwapitizia hii njia, kwa sababu anajua ya kwamba wana Umisri ndani. Mimi nasema katika kuwa na Umisri ndani, mojawapo ni kwamba nafsi zao zilikuwa zimejaa kujaribisha mambo kwa miungu mingine. Wakati sasa anasema ya kwamba kwa sababu katika njia fupi hii ya kwenda Kanaani imejaa na watu wanono wa Filisti, nafsi zao hazitawekwa hali ya kupigana, hazijabeba vitu zinazotokana na Mungu. Ingekuwa rahisi sana wabadilike kwa Mungu. Wakati wamefika Kanaani, Mungu anasema ya kwamba jameni, kuna watu mimi sitatoa mataifa matano yatawazunguka kwa ajili ya wengine, watoto wenu watakaokuja wajifunze vita. Lakini anahatarisha, anasema ya kwamba lakini sasa jitunzeni, jitunzeni nafsi zenu, ikiwa na lengo ya kwamba watu wachunge nafsi, ndio miungu ingine ya watu wengine ambao wamewazunguka isiingie ndani yao, watamwacha waanze kuabudu masanamu. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Na ukienda utapata ya kwamba kuna namna fulani watu walikuwa wanakosa kuchunga mtu kama sasa Ahab, mtu kama Ahab. Sana nafsi zenu, nafsi zao zikuwe sawa, kwa lengo kwamba wasijaribu kuingiza miungu mingine. Wakati watakosa kuchunga nafsi na waanze kushirikiana na wale wanawake wa upande wa nje ambao si wa Israeli, wataleta miungu mingine kwao. Lakini mfalme Ahab, maandiko ukisoma utapata alikuwa tu mtu anapenda Mungu, Mwisraeli mzuri ambaye anashindana, anapiga majeshi, lakini baadaye akachukua Yezebeli, akamuoa mwanamke ambaye ni wa nje ya Israeli. Kwa sababu sasa amemchukua yule mwanamke, aliweza kuleta visanamu sanamu, miungu wageni. Ndio baadaye Ahabu hakuweza kulinda nafsi yake, kwa sababu sasa amehusiana na wageni, wanaingiza miungu mingine. Ndio baadaye sasa akatenda maisha ambayo si ya kumpendeza Mungu. Anakuja anaua mwenzake kwa ajili ya shamba, anakuja anakuwa na manabii ambao ni wa kichawi, wa kina mabali, manabii 40. Ndio baadaye sasa mtu wa Mungu ambaye ni Elia, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, wanamuita 1 over 4,400, yaani mtu ambaye amelinda nafsi, nafsi yake imebeba Mungu, imebeba mambo ya Mungu. Wakati wengine wameshindwa kulinda nafsi, wameingia kwa miungu migeni, akatokezea. Lengo tu ni kwamba hawakulinda nafsi yake, hakulinda nafsi. Alichukua mwanamke wa kigeni akamchunga habari za miungu wengine. Baadaye Ahabu alijipata pia yeye ana wachawi. Kwa ufupi, mfalme alikuwa na wachawi, ndio anamuongoza kuongoza nchi. Wachawi ndio wanaongoza kuongoza nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wanasema imefika kizazi cha Elia, kizazi ambacho mtu kupata MCA ni lazima mchawi, mtu kuingia ugavana ni lazima mchawi. Jamani, imefika wakati ambapo wewe, kizazi ambacho kiko hapa, chungua nafsi yako ujue ni nini tunaendelea kwenda kwaye. Ni kwa sababu tunataka kuiteka nchi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mabali waangamizwe, lazima watu ambao wameweka nafsi kwa corrupted waondolewe, watu wa kuabudu sanamu waondolewe, ndio watu wa Mungu waanze kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa anasema tuitunzeni nafsi zetu, tutunze nafsi zetu na lengo kwamba zisije zikawa corrupted. Watu wamewachilia nafsi zikawa corrupted. Jamani, kuona TV ni rahisi, lakini jihatarishe sana ukijua ya kwamba katika kuona unaharibu nafsi.
Hata wewe tu mama ukipenda kitu fulani hivi kwa kipindi fulani, chunguza hii vitu unaona ni za namna gani. Wewe una support tuone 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 na sana na sana. Jamani, ile kitu imejaa shetani tupu mpaka naona na kwangu pale jamani, ukifungua tu TV inaitwa Switch TV. Nyumba yote wako hapa. Na sasa hivi ni za digital, ni za ajabu. Unapata hii iko mbele, iko nyuma, iko inafuata. Sasa hii inasema sijui nini nini, huku nayo inarudia, huku pia inarudia, Sasa watoto hapa tu. Umesikia vile wanasema vile, na imejaa ushetani. Imejaa ushetani. Yaani ati mtu anabadilika na kuwa nyoka, mtu anabadilika na kuwa nini. Sasa hizo ndizo watu wanataka. Na jameni, sisi tumeshaombea hapa mtu. Majeshi. Nilimuuliza ilianzaje? Jameni, nilikuwa naona TV ikakuwa kwaje, nyoka ile ikaingia ndani yangu. Yaani sijui wakati huu mlikuwa mnaita aje. Ile ilikuwa wasichana wawili na manyoka, wanabadilika manyoka manyoka. Sasa huyu kwa kuangalia TV, huyo mwanamke mmoja wa nyoka akaingia ndani yake kupitia kuangalia. Shetani anashika watu kupitia nafsi kwa kupitia kuona. Sasa ile nyoka inaingia ndani yake baadaye hadi sasa yeye mwenyewe wakati naingia hakusema, lakini baadaye Bwana tu alimwambia, jameni fulani, mimi nimekuona wewe ni nyoka. Akastuka. Na unajua sasa Bwana akasema ya kwamba wewe inawezekana wewe ni mchawi. Lakini kumbe ilianzana tu kwa kuona TV. Na mimi hiyo kitu jameni nilishuhudia Kiambu. Kiambu mimi nilienda kuona rafiki yangu, naenda kuona mke wake mgonjwa. Kapiga piga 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 piga, mke akawa vizuri. Tukasema fulani tutembelee hata wagonjwa wengine, sio vizuri tukomboe wa kwetu. Tunajua tunatambua mapanda sio panda kuenda mbinguni tangole. Tumeng'oa mapando hapa, tusonge next hata wenye si wa kwetu tuwaone. Kwenda hapo kuhojiana, dada, ni nini kilikuwa? Jamani, nilikuwa naona aniingia. Unajua sasa hiyo wale wa environment hata wachungaji wengine wa huku huku hawaelewi chochote. Wa ufufuo tu ndio wanajua pale nini kinaendelea. Ikawa sasa mimi hapa nafurahia, nataka topic ipande juu, story ikuwe ya juu, watu wote wasikie. Hata watu waliingia, ndio sasa watu wakuje wasikie maajabu, wenyewe wanasema maajabu ya. Sasa katika hiyo hali unapata kwamba imetokana na Ibilisi kwa wakati mtu nafsi yake kupitia kwa kuona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa katika hiyo sisi tumekomboa huyu tukasema na tuku waombeombe. Dakika hii watu wamekwama kwa TV, lakini vitu nyingi zinakuja za kuvuruga nafsi. Shetani ana haja ya kukufunga kupitia nafsi yako. Na ndio leo hii nimesema ya kwamba kuifungua nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 119, Zaburi 119 verse 11, Zaburi 119 verse 11, 119 verse 11. Nasema, tasoma kwa jina la Yesu. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Dawa ya kuikomboa nafsi ni kuweka neno la Mungu ndani ya moyo wako. Hiyo tu ndio dawa. Mimi nimewapa hapa vile mimi nafsi ilikuwa very corrupt, lakini hata kuna hapa marafiki zangu wananijua tangu niokoke, isipokuwa sikuwa katika nyumba ya Ufufuo na Uzima. Wakati niliokoka ufahamu utakuja kuchukua tu Biblia. Yaani mimi ungenipata mahali popote, niko na Biblia yangu imebeba Old Testament mpaka New Testament. Kila wakati ni kusoma neno. Nina swali. Wakati wengine wanasema once umeokoka utaenda mbinguni hata kama utatenda dhambi, na mimi napata Paulo anasema ya kwamba chunga sana ndio isikuwe kwamba ukishahubiria wengine na wewe mwingine ukataliwe. Sasa nina mambo ya kwenda kuuliza swali, nikiwauliza jameni, wanasema ukiokoka utaenda mbinguni, wanakuja na hizo zao za chini chini, na mimi nimesoma nawaambia, na hapa Paulo anasemaje? Anasema licha ya kukubali Kristo, anapanga mangumi sawasawa ndio asikose target. Sasa jameni, nyinyi mnasemaje? Wanakwama.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mimi nikavunja rekodi, ndio sijafunzwa sana na wanadamu, lakini Mungu kupitia Roho wangu amenifunza, ninajua kuchambua ukweli na uongo. Kwa hiyo sasa Daudi anasema ya kwamba ndani ya moyo wake ameliweka neno ndiye asije akatenda dhambi. Usipowachilia moyo wako uchukue neno, kutenda dhambi itakuwa rahisi. Tunachukua maisha yetu kuangalia vitu zingine, kushika vitu zingine. Jameni, itafika wakati utatenda dhambi kwa sababu hauweki neno la Mungu ndani yako. Na ndio mimi siku ya leo nasema ya kwamba kufungua nafsi ni lazima uhakikishe ya kwamba unaweka neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni njia moja ya kufungua nafsi. Yaani utadhani tu ni kuombewa, lakini njia nzuri ya kufungua nafsi ni kuweka neno la Mungu ndani yako. Mimi napenda sana wakati Petro alikuwa anahubiri, maandiko inasema ya kwamba katika ile kuhubiri alikuwa anahubiri, watu wakapokea Roho Mtakatifu. Yaani hapa sio kuwekelewa mikono, hapa sio kukuwekea Biblia kwa kichwa, ni wakati wanasikia sauti ya Mungu. Wakati ambapo unasikia neno la Mungu, utapata nguvu za kusonga mbele, utafunguliwa. Kuna two types of deliverance. Kudeliver mtu kwa namna pia kusikiza neno. Yaani wakati mimi nawafunza neno hili, ukisikia sawa sawa unafunguliwa, lakini ukilala jamani ni hivyo. Yaani unashikwa nafsi mpaka yaani hauelewi cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akishikwa nafsi haelewani. Nirudie, mtu akishikwa nafsi haelewani kitu kizuri cha kufanya. Mimi naangalianga mtu anaitwa Balaamu. Nani anajua Balaamu wa Biblia? Hamjui. Balaamu wa Biblia na Balaki wanaongeana kwamba waende waroge wana wa Israeli. Balaki anasema jameni, taifa wana nguvu, wanastahili uchawi, warogwe. Lakini Balaamu anaenda kuroga, anaambiwa saenda walaani, lakini katika kulaani anapanda punda na punda inaanza kusema, inaongea, jameni, mimi nimechoka usingizi. Yaani amerogwa nafsi, amerogwa nafsi mpaka haelewi kitu kizuri na kibaya. Punda inasema imekataa mpaka inafika mahali unamuuliza, na sasa unanipigia nini? Kwa sababu kama hauna nafsi hauelewi kitu cha ajabu. Yaani kitu hata kiwa cha ajabu haushiki kitu. Ukiona mtu anavaa hapa maovyo ovyo tu hivi vitu, nafsi imesharogwa. Kusaidia huyo ni kukomboa nafsi, kuhakikisha apate neno kwa wingi, na huku unampigia majeshi kisiri kisiri, na huku namwataka asome neno. Na ndio naona wakati tunasema jameni, watu wasome msingi wa kiroho, tuna nia nafsi ijaze mambo mema, ijaze neno la Mungu, ndio usije ukatende dhambi. Wakati tunakusukuma kusoma, jameni, tuna nia nafsi ijaze vitu nzuri. Wakati sasa huyu nafsi imeshikwa, punda inaongea hata hashiki kitu, anaongea jameni, punda ikiongea hata mimi hapa mimi ikiongea mbio, isipokuwa saa hii mimi wafukuo sasa, hapo ndio ninajua ya kwamba ni mashetani wamegeuka wakawa miti. Tunakabiliana nao huko nje nje. Kwa hiyo tumepanga mahali kitu kifanyika, mimi nimeshaona ng'ombe imeongea, watu wanatoroka kufa mtu, yaani ng'ombe imeongea, watu wanatoroka. Lakini kwa dakika hii tunajua tu mashetani wamebadilika wakajifanya ni ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ikirogwa hauoni kitu cha ajabu kuwa cha ajabu. Kuvaa nusu uchi sio ajabu, yaani kuongea ovyo sio ajabu, yaani kuua mtu si ajabu. Nafsi haipo, na mpaka ukiondolewa nafsi unaweza chinja mtu na uoni chochote. Ndio sisi tulishakuwa watu ambao tukisikia kwamba fulani amerepwa hatuatakingi yeye direct, tunajua ya kwamba ametumiwa, amechezewa mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Wakolosai 3:16 na tutamalizia pale. Wakolosai 13, Wakolosai 3:16 inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, katika hekima yote, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi na rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kwa hiyo njia tu ya kuikomboa nafsi ni ya kwamba neno la Mungu la Kristo likae ndani yetu.
Anasema mkimwimbia kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna style ya kukomboa nafsi kwamba neno la Mungu likae ndani yetu, likae kwa wingi. Na ndio Yesu anasema ya kwamba na watuma katika nchi zote kwamba mhubiri habari njema, mkiwafunza kuyashika niliyoamuru. Nendeni kote ulimwenguni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafunza yale ambayo aliamuru. Jamani, tumekuja kukufunza ndio sasa nafsi ikaweze kuwa na amani, ikombolewe, ukae kuwa kwamba uko sawa. Wakati utakomboa nafsi, ndio ushindi wako utakuwa. Nafsi ikikombolewa, maisha yako itabadilika, utakuwa na akili nzuri ya kupanga mambo, utawaza vitu na utende na zifanyike, maisha itakuwa sawa, kwa sababu kichwa kitakuwa kinawaza mambo na kufanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo tunaenda concentrate na kuifungua nafsi. Najua ya kwamba kwa wakati huu, kwa namna fulani, nafsi ya mtu imeshikwa mahali hapa, umeshikwa nafsi, unataka mambo mema. Paulo anasema ya kwamba kile nitakacho kutenda sikitendi, ila natenda nisichotaka kutenda. Nini kinatendeka ni ya kwamba ndani yako natamani kutenda mambo ya Mungu, mambo mema, lakini nafsi imeshikwa, chenye unataka kutenda hautendi. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Tumesema nafsi inatokana na hapa chini, inatokana na hapa chini, na ndio mimi ndio huwa tunasema hivi. Ukisoma Warumi unasema Paulo anasema ya kwamba anataka kutenda hiki, lakini anajipata anatenda chenye hapendi kutenda. Yaani ndani yako mimi huwa naangalia wakati kama mkesha. Mkesha ni ibada fulani ya kwamba unajiweka muscles za rohoni. Yaani ukiendelea kuwa katika mikesha na kufunga, unakuwa na muscles za rohoni. Kwa ufupi, unakaribisha Mungu karibu na wewe, unakaribia karibu na Mungu. Lakini unapata ya kwamba ukifika wakati wa mkesha, katika mtu mmoja unatamani kuendelea mbele, lakini ndani yako kuna kile kinakataa. Jamani, na sasa kinajitetea, kinashikanaga na mwili. Tumesema kuna nafsi, kuna roho na kuna mwili. Sasa hizi za juu za chini hapa huwa zinashirikiana pamoja. Ndani yako ungependa usonge mbele, ungependa usikie sema neno la Mungu kwa wingi, ungependa uombe ukikesha, lakini bado ndani yako unasikia kichwa kinasema nimechoka, kinakubaliana na mwili kwamba kimechoka. Ni nafsi ile ile imekuwa corrupted, imependa vitu za hapa duniani, lakini ndani yako ungependa jamani, Mungu ako pamoja na wewe. Huyo unaombea watu, unafungua watu, na staili ya kufanya hivyo ni kutafuta Mungu kwa nguvu zako zote. Sasa hizi ni ile huwa zinashikana, unatamani kumfuata Mungu, hiki nasema jamani, umechoka, umefanya kazi hata usiende, wewe umechoka. Jamani, mimi nilishinda hiyo part. Hata kuna masista hapa huwa nawaambia, mimi unione hivi, mimi once Friday imefika, haijalishi nilipasafiri usiku mzima, mchana yote nikafanya kazi, ikifika ni wakati wa mkesha, no negotiation with the body, ni lazima utaenda mkesha. Mwili inajua hivyo, na ikifika tu mwili yenyewe inasarenda. Sasa unapata kwamba ile nimesafiri mchana mzima, nimefanya shughuli ya kazi kazi sana, ikifika ni mkesha, mwili inatambua ya kwamba ni lazima inaenda kesha. Roho imeshaishinda nguvu, inaamua kusalimu amri, inaendanga haraka haraka. Na cha kushangaza, ikija hiyo siku ndio ikapigishwa majeshi mpaka ijue ya kwamba inastahili kufuata roho, lakini sio roho ifuate. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama nafsi imerogwa, wanaenda wanachukuana na mwili pamoja, wanasema tumechoka, tusiende mkesha bwana, tusiende maombi bwana. Wanaamua wanashinda roho. Sasa roho inabaki imehuzunika, mwili na nafsi zinafurahia, zinafanya hivyo kwa sababu kwao ni hapa chini, lakini roho inaenda mbinguni. Jameni, ni lazima tujue techniques hizi na tuweze kuzishinda roho, kazi za nafsi na kazi za mwilini. Lazima tujaze mambo ya Mungu mpaka mwili ifuate roho, nafsi ifuate roho, na tuweze kukomboa wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kuna mambo labda ungependa kutenda, lakini kwa sababu nafsi kuwa corrupted, umeshikwa kila ambacho unataka, unajipata hautendi. Wakati huu ni wakati mzuri, tunaenda katika maombi ya kufungua nafsi. Nataka ushindane kila mashetani ambao wamesimama kwa namna ya kushika nafsi kwamba usisonge mbele. Maombi itakuwa ya kuwapiga mpaka wasalimu amri, na wewe utachukua hatua ya kumtafuta Mungu kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Simama sasa uchukue sadaka yako, na tukiingia hizo vita za kuifungua nafsi, huku tuwe tumemaliza kila jambo. Chukua sadaka yako. Wamelala, wamelala. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli, nainua matoleo ya mtu huyu mbele zako. Kupitia siku ya leo, umesema na mioyo yetu kwa ajili ya kuifungua nafsi zetu. Nafanya vita na kila mashetani wote ambao wameshikilia nafsi, ndio mtu huyu akose kupata ushindi. Nafanya vita nao kwa damu ya mwana-kondoo. Kupitia matoleo haya, wacha apate kufungua nafsi yake katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na hata kuamini. Sote tuseme amen.
Natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani
Natamani
siku zote, siku zote, siku zote za maisha yangu. Natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu. Natamani kutembea nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani Yesu, kufanana nawe Yesu, natamani kufanana siku zote, siku zote za maisha yangu, siku zote, siku zote za maisha yangu. Nafsi yangu yatamani kwako, nafsi yangu yatamani Baba, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani Yesu, natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu. Yesu, siku zote za maisha yangu. Maisha yangu natamani Baba, safari Siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, natamani kufanana Yesu Lord, natamani kufanana nawe Yesu, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, Yesu.
Sasa ukisoma kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2 inasema, wala msiifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Kwa ufupi ni ya kwamba shetani ametumia kufunga nafsi za watu wengi, lakini Mungu anasema ya kwamba na sisi nia yetu iwe kwamba tukaweze kumpenda ndio tuweze kufanya kushinda. Mimi wakati nimesoma kitabu cha nikisoma story ya Elisha, nimepata kwamba Elisha alikuwa kwa wakati mgumu sana ambayo watu walikuwa wameshindwa na baada wameshindwa na waganga, wameshinda swali ya wakina Ahab, lakini alishindana nayo mpaka akasimamisha kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wakati huu tunashindana na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, na wana techniques sana ambazo wametumia kufunga wanadamu. Wakati huu ambapo tunaambia watu ya kwamba jameni, badilisha nafsi zenu, wanawasa, yani mashetani inawaingia inawaweka kwamba hii ndio maisha poa. Ni wakati ni lazima tushindane na mashetani wale mpaka tukaweze kuwashinda, watu wakaweze kuona uwezo wa Mungu, waweze kuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Elisha alishindana wakati ambapo wahubiri wengi walikuwa wamekimbilia kwa mashimo, wamejificha, wamefichwa na Obadia, wamejaribu lakini wameshindwa, na wafalme wa wakati huo wameshindwa. Tutashindwa na kazi za shetani. Ni lazima wewe kuwe majeshi ya Bwana ya kufanya vita na wale ambao wanakupinga usitende jinsi Roho anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati unataka usimame, nataka tufanye vita na mashetani wote ambao wanashikilia nafsi, tuweze kuikomboa nafsi yetu na tutakuwa na watu ambao watampendeza Mungu. Kwa hiyo nataka uende mbele za Bwana wakati huu, tunataka tusimame sasa, tufanye vita katika ulimwengu wa roho, tufanye vita na wachawi, tufanye vita na wote ambao wanahusika kuweza kufunga nafsi zetu. Ndipo shaka parabosanda katika jina la Yesu Kristo, fanya vita na watu wote ambao wanashikilia nafsi yako.
Katika jina la Yesu, leo tunaendea nafsi waliofungwa vifungoni leo, leo tunazifungua leo, tunafungua kila nafsi kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Ninakuendea hiyo joka uliofunga nafsi zao, ninakuendea leo katika jina la Yesu, na kukomboa leo, na vunja utawala wako, na vunja falme zako, ewe joka, ewe joka, wewe uliyetumika kufunga nafsi watu leo, leo nakupiga leo, leo nakupiga leo, fanya vita naye, fanya vita naye, aliyefungia nafsi yako, fanya vita naye, wewe shaka leo, inakufuatia sasa, wewe shaka, waliofunga nafsi, wachawi waliofunga nafsi, na wapige wote, wapige, wapige wote. Nimeandikwa, mimi ni silaha za Bwana na rungu la Bwana la vita ya maasha. Tumia mkono wako leo kupiga wachawi wote, waachie nafsi, nafsi iliyoshikiliwa, ishakaraba, mawazo iliyoshikiliwa yaachie leo, nafsi yaachie leo, nafungua nafsi leo, nafsi yako kifungoni, nafsi toa leo, na watu waliokufunga na wote, na Wote na wote, joka ya mashetani, joka uliyeinuka kushikilia nafsi, kufunga nafsi, na nakupiga, nafanya vita naye, nakupiga, napigwe, wapige wote, nakupiga leo, napiga wachawi waliofunga nafsi katika jina la Yesu, nafanya vita nao, nafanya vita nao, napiga leo, napiga wachawi wote, napiga wala mashaka leo, natangaza leo nafsi zetu, naondoa leo nafsi yako mfungani, nazitoa leo kwenye vifungo, kila nafsi na kila moja naiondoa leo kwenye vifungo, nakata kila kamba iliyofunga nafsi, nazikatakata kwa damu ya Yesu, natumia damu ya mwana-kondoo, nakatakata kila kamba zote kushikilia nafsi ya wote wale, nafungua nafsi, nafungua nafsi, naifungua leo, nafungua nafsi ya mtu leo, naifungua nafsi, nafungua nafsi leo, nafungua nafsi, naziondoa leo, nafsi yako vifungani, naziondoa leo, naondoa nafsi, nakupiga leo, mchawi uliyefunga nafsi yako, nakupiga leo, napiga, napiga wote, wachawi wote, machoka yote walioshikilia nafsi yako, iliyoshikilia, nafsi naipiga, naipiga yote, naipiga, na leo nafungua, nafanya, nafungua nafsi, naziondoa kwenye vifungo leo, nafungua nafsi, nafungua, nafungua, fungua nafsi, naifungua nafsi, nyamaza nawafuatia wote waliofunga nafsi, wachawi kienyeji, waganga kienyeji, wachawi wote, waganga wote, nawapiga, nawapiga, nawapiga katika jina la Yesu, nawapiga leo kwa damu ya kondoo, naangamiza wachawi wote walioshikilia mtu huyo wakamfunga nafsi, wakafika idara ya fikra, wakafunga nia yake, wakafika mawazo yake. Leo napiga, napiga leo, nakupiga, nakupiga leo, nakupiga, pigwa, pigwa, napiga wote katika Yesu, nafunga nafsi, nafunga nafsi, nafsi iliyofungwa leo naziweka huru, nakata kila kamba, kamba zote wezifunga nafsi yako, naikata kila kamba, kila kamba zilizogeuka kuwa mashetani kufunga nafsi yako, naziteketeza kwa damu ya Yesu na mashetani wote waliokaa kumlinda mtu kwa kushikilia nafsi yake, napiga, napiga, wapigwe, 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 wapigwe wote, napiga leo, nafanya vita nao, nawafuatia sasa katika jina la Yesu, kwenye mashimo yao, kwenye mashimo yao, ameshikilia nafsi leo, napiga, leo napiga, napiga, wapige, napiga wote, napiga wote kwa jina la Yesu, kuanzia leo nafungua nafsi ya mtu leo, naiweka huru, natoa nafsi hizi, na natoa nafsi hizi kwenye vifungo kwa jina la Yesu.
Endelea kwenda mbele za Bwana, wewe utashinda wakati unaposimama imara. Maandiko yanasema ya kwamba maombi ya mwenye dhambi yanafaa sana kuomba kwa bidii. Kwa hiyo endelea kuomba kwa ajili ya kufungua nafsi yako. Fungua nafsi yako na uwezo siku ya leo wa kuweza kufanya nafsi yako ikaweze kuwa imara. Katika jina la Yesu Kristo nafanya vita na kila roho zote ambazo zinashikilia nafsi ya mtu huyo. Nafungua akili zako kwa damu ya Mwana Kondoo. Asha moto katika anga, fanya vita na mashetani wote ambao wanashikilia nafsi yako. Waendee kwa uwezo wa Bwana. Fungua nafsi yako siku ya leo, na washa moto katika anga, nafanya vita na kila roho zote ambazo zinashikilia nafsi ya watu hao, nazishambulia kwa damu ya Mwana Kondoo. Na washa moto katika anga siku ya leo, achia nafsi ya watu hao, achia nafsi yao. Washa moto katika anga, fanya vita nao. Fungua akili zako, fungua nafsi zako, fungua nia yako, fungua utashi wako, nyosha yako, fanya vita na mashetani wote wanaoshikilia wewe ni silaha za Bwana za vita, wanashambulia wewe ni silaha za Bwana. Una uwezo wa kuwashinda wanaoshikilia roho yako, wanaoshikilia nafsi yako, fanya vita nao. Naifungua kwa damu ya Mwana Kondoo.
Na wapiga kwa damu ya mwana-kondoo. Achia, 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 achia. Na washambulia, achia, achia, achia. Natangaza uhuru wake siku ya leo. Kila yeyote anayeshikilia na mshambulia kwa damu ya Yesu Kristo, na washa moto juu yake. Achia, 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 achia. Shindana na wote ambao wameshikilia akili yako, wameshikilia nafsi yako, wameshikilia utashi wako. Uwezo wa kuanzisha kazi, wanaoshikilia na washambulia wote, na washambulia kwa damu ya mwana-kondoo, wanaoshikilia nafsi ya watoto, na washa moto juu yao. Achia maisha yake, achia maisha yake, na washambulia kwa damu ya mwana-kondoo, na washambulia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Achia, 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 achia. Natangazia uhuru wake siku ya leo, na wafungua siku ya leo, na mfungwa wote ambao wamejifanya kuwa kamba, na washambulia mbele zake katika jina la Yesu Kristo. Achia macho, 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 achia maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na kuwekea ulinzi wa Roho Mtakatifu, na kuwekea ulinzi. Na washa moto katika anga, kila nguvu za giza, mashetani wote ambao wanashikilia nafsi ya huyu, na washambulia kwa damu ya mwana-kondoo, na washa moto juu yenu, na washa moto. Achia akili ya huyu, achia, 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 na wapiga, achia maisha yake, achia, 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 achia. Natangaza uhuru wake siku ya leo, natangaza nafsi yake kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Liko shanga, shanga, shindana, shindana, shindana siku ya leo. Una uwezo wa kukombolewa, wa kukomboa nafsi yako siku ya leo. Shindana, una uwezo wa kuikomboa nafsi yako siku ya leo. Liko shanga, shanga, amen, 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 amen. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yameshindana, yameshindana. Kwa hiyo nataka uinue mikono yako sasa wakati huu nikiomba ili ndio tuweze kwenda tukielekea kumalizia. Inua mikono yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli, nainua mtu huyu mbele zako Yehova. Siku ya leo umetufunza kwamba kwa mamlaka na uwezo ulipa, natangaza uhuru wake siku ya leo. Nafungua nafsi ya mtu huyu. Kila mashetani wote wamegeuka kwa kamba mbele za nafsi zake, na wawasha moto juu yao, na washambulia kwa damu ya mwana kondoo, na washa moto juu yao. Mimi natokana na juu na wao wanatokana na chini, na washinda kwa damu ya Yesu Kristo. Nafanya vita na kila roho zote ambazo zimeshikilia nafsi ya mtu huyu, zimeshikilia akili yake, akili ya ubunifu, akili ya biashara, akili ya ushindi. Nafanya vita na kila ngome zote za kuzimu ambao wameshika nafsi yake, wameshika mawazo yake ya kuanzisha biashara, ya kuanzisha kazi, ya kusoma, na washinda wote kwa damu ya mwana kondoo, na watoa mbele zake katika jina la Yesu. Kila kamba ambazo nimeiweka mbele zake na zikatakata kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko wao, na washinda siku ya leo mbele zake. Natangaza amani yake, natangaza uhuru wake, natangaza ushindi juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu zote, mashetani wote na wafunga mbele zake, natangaza ushindi wake siku ya leo, amani ambatane naye katika jina la Yesu Kristo. Naomba na hata kuamini, sote tuseme amen. Amen, amen, amen. Piga Bwana Yesu makofi.